Ifuatayo ni utaratibu wa maeneo ya kazi. Padri Venance Shiganga anaenda Pande Msakuzi kama paroko msaidizi. Padri Cosmas Kangwele anaenda Kibaha kama msaidizi paroko. Padri Paulinus Macha anaenda Kilimahewa kama paroko msaidizi. Padri Moses Oyo Omondi anaenda Makuburi kama paroko msaidizi. Padri George Wimbia anaenda Kijichi kama paroko msaidizi. Padre Gabriel Pohe anaenda Muungano, yaani parokia Mtakatifu Toma Mtume kama paroko msaidizi. Padri Dennis Mwenda anaenda kufundisha katika seminari ya Redemptoris Mater. Padri Thomas Asian anaenda Visiga Seminari. Padri George Sai aliyerudi kutoka masomoni Nairobi anaenda kuwa paroko wa Muungano, yaani parokia ya Mtakatifu Toma Mtume. Padri Evarist Tarimo anaenda kuwa paroko mwanzilishi wa parokia Pande Msakuzi. Padre Francisco Jose aliyetoka masomoni anaenda kufundisha katika seminari ya Redemptoris Mater. Tutamwongezea kazi mbele ya safari. Padre Ayub Wahaya anaenda kuwa paroko wa Jamaika. Padre Joseph Mndambo anaenda kuwa paroko wa Goba Matosa. Padre Jaime Paim kutoka Nzasa anaenda kuwa anatumwa Arusha kwa utume. Padre Paul Njoka kutoka Kilimahewa anaenda kuwa paroko wa Msongola B. Padre Amalados Chinapan kutoka Mivumoni anaenda kuwa paroko wa Makoka. Padre Gregory Kijanga kutoka Kijiti anaenda kuwa paroko wa Mikwambe. Padre Placid Sioi Beda wa Pasionisti anaenda kuwa paroko wa Mbweni Mpiji. Padre John Francis Kaniki Mpasionisti anaenda kuwa paroko msaidizi Mbweni Mpiji. Padre Erasto Venance Kamugisha Mpasionisti anaenda kuwa paroko wa Kipunguni.
Shemasi Nestori Damas Ngoya, mpasionisti, ataenda kuwa parokia ya Kipunguni, yaani Mtakatifu Toma wa Aquino. Na Padri Godfrey Barasa anaenda kuwa paroko wa Geza Ulole.